Na mtazamaji wa Zenj TV, asante kwa kuendelea kuitazama Zenji News, na baada ya mapumziko hayo mafupi tupate habari za kimataifa. Huyu hapa Ivan Mapunda, karibu.
Na mtazamaji wa Zenj TV, na katika upande wa habari za kimataifa tunaanzia huko nchini Marekani. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley ametangaza Marekani imejiondoa kutoka katika Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, ikishutumu asasi hiyo ya kimataifa kwa kuwalinda wanaofanya maovu, unafiki na kuonea Israel mara kwa mara. Haley na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo wamelishutumu baraza hilo la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kwa muda mrefu kuwalinda wanaokiuka haki za binadamu na kuwa na mapendeleo kuhusu masuala ya kisiasa. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini amesema hatua hiyo ya Marekani inaweza kuhujumu wajibu na hadhi ya Marekani kimataifa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameupongeza uamuzi huo wa Marekani. Hatua hiyo ndiyo ya hivi punde kuchukuliwa na utawala wa Rais Donald Trump kujiondoa kutoka kwenye mikataba ya kimataifa, ikiwemo kujiondoa kutoka katika makubaliano kuhusu mpango wa kinyuklia wa Iran, makubaliano ya kuyalinda mazingira yaliyofikiwa Paris na mikataba kadhaa ya kibiashara. Na tukiachana na taarifa hiyo ya huko nchini Marekani, na sasa tuangazie katika upande wa duniani leo ambako ulimwengu umeazimisha wiki ya siku ya wakimbizi duniani. Idadi ya wakimbizi na watu waliokimbia makazi yao kufuatia migogoro duniani imefikia hadi zaidi ya milioni 68.5, karibu nusu yao ikiwa ni watoto, Umoja wa Mataifa ulisema wiki hii. Siku ya wakimbizi duniani inayoadhimishwa tarehe 20 Juni kila mwaka ilianzishwa na Umoja wa Mataifa kunako mwaka 2000 kama sehemu ya kumbukumbu ya jubilei ya miaka 50 tangu mkataba wa utambuzi wa hadhi ya wakimbizi uliopitiwa mkwaju kunako mwaka 1951. Baada ya jumuiya ya kimataifa kujionea athari za vita kuu ya pili ya dunia, siku hii ikaanza kuadhimishwa rasmi mnamo mwaka 2001. Takwimu zinaonyesha kwamba leo kuna idadi kubwa zaidi ya wakimbizi kuliko wakati mwingine wowote wa historia ya mwanadamu. Katika hotuba yake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema idadi hiyo ni sawa na idadi ya watu kwenye nchi 20 kwa ukubwa zaidi duniani. Kwa mantiki hiyo, katika siku ya wakimbizi duniani lazima tufikirie tufanye nini zaidi ili kusaidia. Jibu linaanza na umoja na mshikamano. Bwana Guterres anasema katika dunia ya leo, jamii au nchi ambayo inayotoa hifadhi salama kwa wakimbizi wanaokimbia vita au mateso hawapaswi kuachwa peke yao bila kusaidiwa. Amepiga chepuo mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi utakaowasilishwa mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baadaye mwaka huu, akisema unatoa mwelekeo wa mbele na kutambua michango ya wakimbizi katika jamii zinazowahifadhi. Siku ya wakimbizi duniani huadhimishwa tarehe 20 mwezi Juni. Siku hiyo iliyoundwa mnamo mwaka 2000 na azimio maalum la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa tarehe 20 mwezi Juni. Hapo awali ilikuwa ikiadhimishwa kama siku ya wakimbizi wa Afrika katika nchi kadhaa za Kiafrika. Nchini Uingereza, siku ya wakimbizi duniani huadhimishwa kama sehemu ya wiki ya wakimbizi. Wiki ya wakimbizi ni tamasha la kitaifa lililoundwa ili kukuza uelewano na kusherehekea mchango wa kitamaduni wa wakimbizi na kuhusisha matukio mengi kama vile muziki, ngoma na maigizo. Katika kanisa Katoliki, siku ya wahamiaji na wakimbizi duniani huadhimishwa kila mwezi Januari kuanzia mwaka 1914 alipoanzishwa na Papa Pius. Global Compact 2018, yaani mkataba wa kimataifa wa usalama wa wahamiaji 2018, Unapania pamoja na mambo mengine kukomesha ubaguzi na maamuzi mbele, kuongeza fursa za ushirikishwaji wa wahamiaji katika maisha ya nchi wa ihsan, kupunguza gharama za kuwahudumia wakimbizi na wahamiaji ambazo kwa sasa umekuwa ni mzigo mkubwa kwa baadhi ya serikali, pamoja na kuangalia umuhimu wa kutumia nguvu ya wakimbizi katika kuzalisha na kutoa huduma. Mwishoni ni suala la udhibiti wa mipaka. Shirika la UNHCR linasema idadi ya wakimbizi imeongezeka duniani kwa kuwa kubwa zaidi kushuhudiwa tangu vita vya pili vya dunia. Wadadisi wanasema kuna umuhimu wa serikali husika kulinda mipaka ya nchi yake na kuratibu wimbi la wakimbizi na wahamiaji, lakini pia inapaswa kuwa na mfumo bora wa sheria unaoratibu na kusimamia shughuli za wakimbizi na wahamiaji kwa kuzingatia utu wao kama binadamu na haki zao za msingi. Kipaumbele cha kwanza wakiwa ni wanawake, watoto na wazee. Hapa sheria, mikataba na itifaki za kimataifa hazina budi kuzingatia na vyombo vya sheria katika nchi husika. Yalielezwa kuwa hadi sasa zaidi ya watu milioni 68 ni wakimbizi ugenini au ndani ya nchi zao, sababu kuu ikiwa ni mizozo au mateso kwenye nchi zao. Kwingineko ni huko nchini Sudani Kusini. Viongozi wa pande mbili zinazozozana Sudani Kusini wamekutana leo kwa ana kwa ana kwa mara ya kwanza kwa karibu miaka miwili kama sehemu ya juhudi za kujaribu kuvimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe katika taifa hilo la changa zaidi duniani. Serikali ya Ethiopia imetangaza kuwa rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kiongozi wa waasi Riek Machar wamekutana mjini Addis Ababa kwa mwaliko wa waziri mkuu wa Ethiopia. Mkutano wao wa ana kwa ana unasimamiwa na Jumuiya ya Ushirikiano wa Maendeleo wa Nchi za Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika, ambayo imeongoza mikutano chungu mzima ya kutafuta amani Sudani Kusini bila mafanikio. Shinikizo limezidi kwa pande zinazozozana Sudani Kusini kumaliza mzozo ambao umedumu tangu 2013 uliosababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwaacha mamilioni wengine bila ya makazi au wakimbizi katika mataifa jirani. Na katika kuhitimisha habari za kimataifa, tuelekee huko nchini China. Kiongozi wa Korea Kaskazini na rais wa China Xi Jinping wamekubaliana kuhusu masuala kadhaa yaliyojadiliwa katika mkutano wa kilele kati ya viongozi hao wawili uliofanyika, ikiwemo swala la kuondolewa kwa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Shirika la habari la Korea Kaskazini limeripoti kuwa Kim na Xi wametathmini mkutano wa kihistoria uliofanyika kati ya Kim na rais wa Marekani Donald Trump nchini Singapore wiki iliyopita na kubadilishana mawazo kuhusu njia ya kutatua swala la kuangamiza silaha za nyuklia. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini pia aliahidi katika mkutano huo na rais wa China kushirikiana na maafisa wa China ili kufikia amani ya kweli katika mchakato wa kufungua kurasa mpya za mustakabali wa siku za usoni za mahusiano kati ya rasi ya Korea. Ziara ya Kim nchini China imekamilika hii leo. Asante sana mtazamaji wa Zenj TV kwa kuchagua Zenji News, na ni hayo tulikuwa tumekuandalia katika upande wa habari za kimataifa. Mimi ni Ivan Mapunda. Asante.
Asante sana Ivan Mapunda kwa habari za kimataifa. Na sasa mtazamaji, tuelekee katika anga za michezo na burudani. Huyu hapa sport lady wetu Loveness Mwenda.
Asante sana mtazamaji wa Zenj TV. Basi sasa tuanze zile habari zetu za michezo na burudani. Ikiwa ni siku moja tangu Baraza la Sanaa Taifa BASATA kutangaza kuufungia wimbo wa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, msanii huyo ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini amesema atatumia mawakili wake 6 kulishtaki baraza hilo. Sugu ameyasema hayo leo hii bungeni na kueleza kuwa wimbo huo umefungiwa wakati bado hata haujatoka.
Sasa wewe unafungia nyimbo ambayo mimi sijatoa. Nyimbo imeliki. Katika industry ya music kuliki kupo. Mimi sio Roma wala mimi sio Diamond. Naiburuza BASATA mahakamani kwa swala hili, na ndio mtajua namna gani inatakiwa nchi iendeleshwe kwa kufuata utawala bora na sheria. Wimbo umevuja, kwa hiyo BASATA mimi nawasiliana na mawakili wangu 6 ili niwaburuze BASATA mahakamani, ndio watanyooka, waache kuchezea kazi za wasanii.
Hata hivyo, wakati Sugu akieleza hilo, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Juliana Shonza amesema kwamba wimbo unavuja vipi wakati uko kwenye mitandao? Hata mashairi yake ninayo hapa. Nyie wenyewe mlisema BASATA wanafungia nyimbo bila taarifa.
Sasa kama Mheshimiwa Sugu umetoa wimbo ambao BASATA hawajaupitisha, alafu leo unakuja unalalamika kwamba wimbo umefungiwa wakati wimbo upo kwenye mitandao na mimi ninayo na mashairi yake hapa ninayo. Kwa hiyo kosa si la kwetu, kosa ni la kwako kuto kufuata sheria, na ndio maana hata statement ambayo BASATA imetoa iko very clear kwamba wimbo una makosa mawili. Kosa la kwanza umetumia maneno ya uchochezi, lakini kosa la pili haujafuata sheria. Sheria mojawapo ni kwamba kabla msanii hajatoa wimbo lazima apeleke mashairi yake BASATA yahakikiwa.
Wimbo wa Sugu ulifungiwa unaokwenda kwa jina la namba 219 ambayo ilikuwa ni namba yake kama mfungwa alipokuwa akitumikia kifungo cha miezi 6 gerezani. Hata hivyo, alikuja kutoka kabla ya kumalizika kwa muda huo. Mshambuliaji Obrey Chirwa, raia wa Zambia, amefanikiwa kujiunga na Ismailia inayoshiriki ligi kuu ya Misri kwa mkataba ambao umefanywa kuwa ni wa siri. Chirwa ambaye ameutumikia Yanga kwa misimu miwili kabla ya mkataba wake kumalizika hivi karibuni, ametimkia kwenye timu hiyo kutokana na kushindwana na Yanga katika kuongeza mkataba. Mzambia huyo alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu wa 2016-2017 akitokea AFC Platinum ya Zimbabwe kwa ada ya uhamisho wa shilingi milioni 240. Chanzo kutoka Misri kinasema kuwa mchezaji huyo alikuwa nchini humo tangu weekend iliyopita na juzi Jumatatu alifanikiwa kusaini mkataba huo. Chirwa amejiunga na Ismailia baada ya kuafikiana makubaliano yao, hivyo ameachana rasmi na Yanga na sasa atakuwa mchezaji wa timu hiyo kuanzia sasa, kilisema chanzo hicho. Meneja wa mchezaji huyo Jonas Tibora alipotafutwa hakuweza kupatikana kulitolea ufafanuzi suala hilo, lakini hivi karibuni alikiri kwamba Chirwa ameenda Misri kumalizana na moja ya timu ya ligi kuu nchini humo. Na sasa tuende katika michezo kimataifa. Baada ya Senegal ya Afrika kuitwanga Poland ya Ulaya kwa mabao 2-1, inaonekana suala la bao la pili lililofungwa na M'Baye Niang ndiyo limekuwa mjadala mkubwa katika nchi za Ulaya. Nchi nyingi za Ulaya wamekuwa wakijadili kuhusiana na mfungaji kwamba alikuwa ameotea. Niang alikuwa nje anatibiwa, wakati anaingia Senegal ilikuwa inashambulia naye akakimbia na kuuwahi mpira kabla ya kufunga. Jambo hilo linaonekana kuwakera sana mashabiki wa soka wa Poland na hata Ulaya nzima. Vyombo vya habari vimewapa nafasi mashabiki kujadili suala hilo kwa kina kwa lengo la kupata jibu, huku wengi wakilalia kutaka kuonyesha ilikuwa ni offside. Hata hivyo, kwa sasa soka inachezeshwa na waamuzi zaidi ya watano, wengine wakiwa kwenye runinga, hali inayoonyesha bao hilo lilikuwa bomba tu. Na tuhitimisha habari zetu za michezo kwa kuhitimisha katika tennis. Murray asema ushiriki wake kwenye michuano ya Wimbledon utaamuliwa na maendeleo ya afya yake. Mchezaji wa kimataifa wa tennis kutoka Scotland, Andy Murray, amesema maendeleo yatakayopatikana katika afya yake hasa wiki ijayo baada ya mashindano ya Eastbourne nchini Uingereza ndiyo yataamua iwapo atashiriki michuano ya Wimbledon mwezi ujao au la. Murray ameyasema hayo hapo jana katika mkutano wake na waandishi wa habari kabla ya kucheza mechi yake ya kwanza baada ya kutocheza kwa mwaka mmoja kutokana na majeruhi, mechi ambayo hata hivyo alifungwa na Nick wa huko Australia. Murray ambaye ni namba 159 kwa viwango vya ubora duniani kwa sasa, ikiwa ni kutokana na kutocheza kwa muda mrefu, aliwahi kuwa mchezaji namba 1 duniani na amewahi kushinda taji la Wimbledon mara 2 mfululizo. Basi mtazamaji wa Zenj TV, ni hayo tu tuliweza kuandalia katika habari zetu za michezo na burudani. Mimi ni Loveness Mwenda. Asante.
Asante sana Loveness Mwenda kwa kutukamilishia Zenj News kwa upande wa michezo na burudani. Kile chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, mtazamaji wa Zenj TV. Basi hadi kufikia hapo hatuna la ziada, na kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Sadia Rashid nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zenj TV. Asante na usiku mwema.